Ni Yesu, ni Yesu. Inua sauti yako, imba. Sina jina
Sina jina lingine
ila jina lako,
ila jina lako Yesu,
jina lenye nguvu.
jina lenye nguvu.
Inua sauti yako, imba. Ni Yesu,
Ni Yesu,
ni Yesu.
ni Yesu.
Imba tena. Sina jina
Sina jina lingine
ila jina lako,
ila jina lako Yesu,
jina lenye nguvu.
jina lenye nguvu.
Inua sauti yako, sema ni Yesu,
Ni Yesu,
ni Yesu.
ni Yesu.
Sina jina lingine
Sina jina lingine
ila jina lako,
ila jina lako Yesu,
jina lenye nguvu.
jina lenye nguvu.
Oh, ni Yesu, ni Yesu. Inua sauti yako juu kwa Bwana, mwadhimishe Bwana, mwambie Bwana, sina jina lingine. Lako lina nguvu, jina lako linaweza, jina lako linainua, jina lako rabakakadebokoboko, jina lako Bwana, sina jina
Karabo, Rimakarabo, Rikarabo Sandarabo, Rikarababosaka. Yes, Rababosana. Yes, Lord.
ni Yesu.
Basi wakati huu pasipo kupoteza muda, naomba uweke mikono yako juu. Mtumishi wa Mungu akija hapa, si mwingine ni Mtume Stephen Kato kutoka Uganda. Wakati anakuja hapa, mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Hallelujah. Amen.
Amen. Naomba ukae kwenye kiti. God bless you. Bwana Yesu asifiwe. Tuwapigie watumishi wa Mungu hawa makofi mazuri. Kazi yao ni njema njema sana. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu ya mchungaji Jesse pamoja na mama mchungaji. Tuwapige makofi kwa kunikaribisha hapa Tanzania tena. Na sio mara yangu ya kwanza kuingia Dar es Salaam. Hapa tunajulikana kama mapacha kutoka Uganda. Kazi yetu hapa Dar es Salaam imekuwa nzuri kabisa kwa miaka zaidi ya 20 tukija hapa Tanzania. Ndio maana unasikia nazungumza Kiswahili kidogo kidogo na kitanyooka baadaye. Naitwa Kato kutoka Kampala, Uganda. Mimi ni pacha, sikuzaliwa kama nyie. Mimi nilizaliwa nikiwa mtu special sana. Unajua mapacha ni watu wa kipekee sana. Kinachotufanya tuwe watu wa pekee sana mapacha. Kuna mapacha hapa? Pacha. Ni mimi tu pacha hapa kwenye ibada hii. Msinipigie makofi, ni mimi tu pacha hapa. Kinachotufanya tuwe watu wa pekee sana mapacha ni kwa sababu ndani ya tumbo ya mama tulikuwa kwa wawili. Na Biblia inasema mahali kuna wawili au watatu, Yesu anaanzia pale kazi zake. Tunaona kwa sababu ya wivu umekataa kunipigia makofi. Wivu. Wivu. Ndio maana kwa Kiingereza mnatuita twini, twini, twini. Neno sio twini, ni tuwini. Kushinda, tuwini. Lakini hiyo sababu naona kama mnataka kunipiga mawe, acha niachie hapo mambo ya mapacha. Nyie mlikuwa peke yenu ndani ya tumbo ya mama yenu, kwa hiyo mnaniona kama kwa nini huyo. Haleluya. Mchungaji Jesse pamoja na mke wake, yaani kunikaribisha hapa, ninaamini kabisa kwamba hiki kipindi hakitakuacha vile kilivyokukuta. Na nataka uelewe kwamba kama Mungu atafanya kitu, lazima atumie mtu hapa duniani. Na kama Mungu atakupa vitu, lazima akupe mtu. Kwa sababu ndani ya kila mtu kuna vitu. Hautapata vitu bila mtu na hautapata mtu bila vitu. Na shetani akiwa anataka kutenganishe na vitu, anakutenganisha na mtu. Kwa hiyo Mungu akikupa mtu, ndani ya mtu ndiyo kuna vitu. Amen. Unataka kuoa, mke utakayemuoa ni binti ya mtu. Kwa hiyo mke wako ako ndani ya mtu. Unataka kwenda ng'ambo, atakaye kusaidia kufika ng'ambo ni mtu. Unataka nini? Viwanja. Hata kanisa kununua hiki kiwanja ili kinunua kutoka kwa mtu. Amen. Unataka nini? Uponyaji Yesu aliuweka mikononi mwa mtu. Kitu gani unataka? Ni nini? Amen. Kwa hiyo ni mtu. Kwa hiyo angalia jirani yako, mwambie ndani yako kuna vitu vyangu. Amen. Kwa hiyo na mimi pia nilikuwa mtu ndani ya mchungaji Jesse, nilikuwa huko. Unaniona kwa sababu yake. Jamani, si ni yeye alinialika? Kwani wewe ulikuwa unanijua? So naamini kabisa kwamba hii wiki haitakuacha vile ilivyokukuta, na tunakwenda kubarikiwa sana. Haleluya. Wiki hii nitakuomba ukaribishe watu, marafiki zako na maadui zako wakuje hapa wote. Ni kizazi chetu, sijui siku hizi mnafundishwaga kuua maadui, msiwaue wiki hii, mwalete tu hapa. Sijui kama hapa Tanzania mnafundishwaga hivyo. Kule Ghana, Nigeria nilisikia watu wakiua maadui. So maadui zetu tusiwaue, kwa sababu na sisi pia tulikuwa maadui wa watu kabla hatujaokoka. Kama wangetuua tusingekuwepo. Haleluya. Salamu kutoka kwa familia yangu, watu wote wamewasalimia kule na wanawapenda. Na watu wa Tanzania najua mnapendeka. Amen. Sijui ni Kiswahili hicho. Mnapendeka. Kwa hiyo mpokee upendo wao pia. Nitawasalimia tu kidogo kupitia maandiko kwenye ibada hii. Ndio hizi ibada za asubuhi Jumapili zinaletanga wanadini wengi, lakini jioni tutapata zile za watu wenyewe. Sema amen.
Hizi za Jumapili zinakuanga za wenye dini. Sasa wanaopigania siku ya kwenda kanisani wako hapa leo. Sisi tunaendanga Ijumaa, nyie mnaendanga Jumamosi, sisi ni wa Jumapili, wako hapa. Haleluya. Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 8, nitasoma nikianza na mstari wa 22. Luka Mtakatifu 8:22. Ikawa siku zile mojawapo alipanda chomboni yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Aliwaambia nini? Mumenena kama umeolewa asubuhi, nena vizuri. Aliwaambia nini? Tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga. Nao walipokuwa wakienda, alilala usingizi. Ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. Wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka akaukemea upepo na msukosuko wa maji, vikakoma, kukawa shwari. Akawaambia, imani yenu iko wapi? Wakaogopa, wakamaka wakisema wao kwa wao, ni nani huyu basi hata anaamuru upepo na maji navyo vyamtii? Wakafika pwani ya nchi ya Wagerasi inayoelekea Galilaya. Wakafika pwani. Amen. Nimetoka Nairobi jana na kulikuwa na baridi, kwa hiyo hapa naona joto ya Tanzania inanisumbua kidogo, lakini nitakuwa sawa. Amen. Mstari wa 26 umesema wakafika pwani. Angalia jirani yako mwambie wakafika pwani. Nena vizuri, mwambie wakafika. Amen. Walianza safari na wakafika. Nitakuwa nazungumzia neno hilo, tutafika. Angalia jirani yako mwambie tutafika. Kufika ni lazima. Amen. Tutafika. Baba Mtakatifu, naomba kila ulichokusudia Tanzania kwa wiki hii kikatimie. Roho Mtakatifu, funua Kristo kwetu na funua mwana wa Mungu tumuelewe. Yeye tuliye naye katika safari hii atusaidie mpaka mwisho wa safari, ili kila mmoja akaweze kushuhudia kwamba tumekuona katika ulimwengu na yale yote uliyokusudia tumeyafanya sawa sawa na mapenzi yako. Nitumie kama chombo kwa wiki hii, nena pamoja na wateule wote wa mji huu. Na Mungu, naamini kabisa kwamba vyote ulivyokusudia vitatendeka. Wanaotutazama ulimwengu kote kupitia mitandao, naomba pia wakabarikiwa kupitia neno hili, na walio hapa Tanzania, walio hapa karibu, ukawezeshe kufika hapa kanisani kupitia wiki yote. Roho Mtakatifu, endelea kufanya kazi ya mbinguni duniani wiki hii, Andaa watu watakaoleta mapinduzi katika hiki kipindi cha leo na kizazi cha leo hapa kanisani, na kila mtu anayehusika na haya hatakosa kufika hapa. Mrahisishie na mwepesishie maisha aweze kufika hapa bila shaka. Asante Baba kwa sababu utatenda sawa sawa na mapenzi yako. Katika Kristo Yesu tumeomba tukiamini. Amen. Mpigie Yesu makofi, sema haleluya. Huyo mtumishi aliyetuongoza yupo? Aliyetuongoza kwenye sifa anaitwa nani? Ashile. Yuko wapi? Ashile. Mungu akubariki sana, kazi yako ni njema. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Unajua Masanja mkandamizaji unamjua? Hata leo na huduma huko saa ngapi? Mchana. Saa 7. Saa hizi ni saa ngapi? Saa 4. Okay, utamsalimia. Lakini ningependa ukae hapo mahubiri hayo yasikie. Na ni pia alianza pole pole kama wewe, hivyo hivyo tu. Okay. Na saa hizi anaendelea vizuri. Naamini yuko bora zaidi ya vile tulivyomkuta. Okay. So, nimeona hiyo neema juu yako pia, na Mungu anakupeleka mbali. Baba, naitangaza juu ya kijana huyu akafanyike vile ulivyopanga sawa sawa na mapenzi yako. Vile umepitia mapacha kunyanyua vijana Tanzania, na huyu pia ukamnyanyue na neema hii. Katika Kristo Yesu tumeomba. Amen. Napenda sana juhudi yako. Keti tu hapo alafu tutaongea baadaye. Mpigie mtumishi wa Mungu huyu makofi, sema amen. Kufika ni kitu muhimu sana, kwa sababu chochote kinachoanza kama hakiwezi kufika mahali, maana ya kuanza haionekani. Nitarudia tena. Nikizungumza kuhusu kufika, kufika ni bora kuliko kuanza. Kufika ni bora kuliko kuanza. Kwa sababu chochote kinachoanza kama hakitafika mwisho au hakitafikishwa mwisho, maana ya kukianzisha haipatikani. Mwanzo ni mzuri au kuanzisha ni kuzuri, lakini kufikisha kile ulichokianzisha mwisho ni bora zaidi. Kwa sababu kama hakitafika mwisho, maana ya kukianzisha haipo. Maneno hayo mawili yanatumika kwa watu wanaosafiri, na watu wote wanaosafiri ni watu walio na safari. Unapata safari kwanza ndio unasafiri, alafu ukiwa na safari ndio unaanzisha safari, alafu unafika mwisho wa safari. Naomba unifuate vizuri hapa. Nifuate vizuri. Na watu wanaosafiri ndio wanatumia maneno departure na arrival. Jana mapema sana nilidepart kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa Nairobi, na tulipopaa hapa Dar es Salaam wakasema mjiandae, tunakaribia kutua au kufika. Tukafika mwisho. Lakini Nilipofika mwisho wa hiyo safari niliyoanza Nairobi, nilikuwa na furaha zaidi na furaha niliyokuwa nayo nikianza. Kwa hiyo ukiwa unaanza safari, mwanzo unakuwaga na maswali mengi, lakini mwisho unakuwaga na majibu. Kwa hiyo ukifika ni bora kuliko kuanza, kwa sababu ukifika majibu unayo, lakini ukianza mwanzo umejaa maswali. Kwa hiyo wanaosafiri wanatumia hayo maneno, kuanza na kufika mwisho. Na mwisho wa kitu ni bora kuliko mwanzo. Nimekuja kuelewa kwamba kila kitu tunachokifanya duniani ni safari. Kila kitu duniani ni nini? Ni safari. Kuzaa watoto uwalee mpaka wafanyike watu wakubwa ni safari. Kulea watoto ni safari. Ndoa ni safari. Tangu ile siku ulimuoa mpaka wakati mtaenda mbinguni, ndoa ni safari. Wewe kuishi hapa duniani pia ni nini? Safari. Tangu uanze kuishi mpaka wakati utaenda mbinguni, kuishi duniani ni safari. Elimu ni safari. Elimu ni nini? Safari. Biashara pia ni safari. Yaani ukizungumza kuhusu wokovu, wokovu pia ni nini? Safari. Tangu wokoke mpaka siku tutaingia mbinguni au tukitoka hapa, kwa sababu tuko mbinguni tayari. Wokovu pia ni nini? Na katika safari hizi zote watu wana nguvu za kuzianzisha, lakini kuzifikisha mwisho sio kila mtu anaanza anaweza fika mwisho. Kwa hiyo niseme hivi, najaribu kutafuta Kiswahili changu kitarudi. Amen. Niseme hivi, kuanza safari ni kwa kila mtu, lakini kufika mwisho wa hiyo safari sio kwa kila mtu. Kuanzisha vitu, kila mtu ana uwezo wa kuanzisha vitu, lakini kuvifikisha mwisho sio kwa kila mtu. Watu wote wana uwezo wa kuanzisha ndoa. Hata kama una uwezo, majirani watakusaidia na ndoa inaanzisha. Lakini kuifikisha mwisho sio kwa kila mtu. Hata wale waliokusaidia kuanza hiyo ndoa hawatakuwepo wakusaidia uifikishe, ni wewe tu. Kuzaa watoto ni kwa kila mtu. Hata wengine ambao hamjawahi zaa, wiki hii tutawaombea mtazaa. Kwa hiyo kuzaa ni kwa kila mtu, lakini huyo aliyemzaa kumfikisha afanyike mtu Tanzania anayesaidia serikali au anayesaidia kizazi chake, sio kwa kila mtu. Ndio nakuta watoto waliozaliwa, kuna wengine wako shule saa hii na wengine wako mitaani wanaombaomba, wanaitwa chokora kule Nairobi. Hapa mnawaita watoto wa mitaani, omba omba. Wote walizaliwa na wazazi, lakini wazazi wengine wanaweza fikisha watoto wao mpaka chuo kikuu au vyuo vikuu. Wengine wanabaki kuwa omba omba. Wote wana wazazi. Uokovu ni wa kila mtu. Kuanzisha uokovu kila mtu anaweza, lakini ufikishe mahali, hapo ndio kuna balaa. Sababu ya kuanzisha kitu inaonekana mwisho wa hicho kitu, sio mwanzo kikianza. Sijui Kiswahili changu kinaeleweka. Kwa hiyo mwanzo ni wa kila mtu, lakini kufika mwisho. Safari hizi zote nimetaja, watu wote walioanza walianza wakifikiri watafika mwisho, lakini Unakuta njiani kuna vitu vinatendekaga. Kama Yesu angeanzisha tu safari ya kufika hapa duniani, azaliwe kama mtoto na afe asifufuke, tusingekuwepo hapa leo. Au kama tungekuwepo hapa leo, hii isingeitwa kanisa, ungeitwa msikiti labda. Kwa nini hii ni kanisa? Ni kwa sababu alifufuka kutoka wafu. Kwa hiyo kufika kwa kufufuka kwake ndiko kuliko anzisha kanisa. Hatukuokoka kwa sababu Yesu alizaliwa, tuliokoka kwa sababu Yesu alifufuka kutoka wafu. Wokovu haukutokea kwa mwanzo wa safari ya Yesu duniani. No, wokovu tuliupata mwisho wa safari yake. Ndio sisi wote tuko hapa. Kwa hiyo kanisa haikuzaliwa siku ile Yesu alizaliwa. Kanisa ilizaliwa siku ile Yesu alifika kwa kufufuka kwake. Alipofufuka kanisa ikazaliwa. So the church is a product of his resurrection. Kanisa ni tunda la kufufuka kwake, sio kuzaliwa kwake. Watu wote wanaweza zaliwa, lakini sio wote wanaweza kufa wakafufuka wenyewe bila kuombewa. Ni Yesu tu alifika kufufuka huko. Hizi safari zote ambazo nimetaja, lazima watu wanaoweka malengo yao kwa kufika ndio wanaofika. Kwa sababu kuanza ni kwa kila mtu, lakini kufika ni kwa wachache. Nimemwomba Mungu wiki hii kwa wote walio katika safari zote nilizotaja hapa, lazima jina lako liandikwe kati ya watakaofika mwisho wa safari. Watu 600,000 wanaume walianza safari kutoka Misri, wote wanaenda Kanaani. Walioanza safari walikuwa 600,000 wanaume, waliofika mwisho wa hiyo safari walikuwa wanaume wawili tu. Majina yao nasaidie nayo. Nisaidie na majina ya wale waliofika. Joshua na Caleb. Nisaidie na majina pia ya wale walioanza safari. 600,000, nipe majina yao. Hakuna mtu anayeyajua. Kwa hiyo usiwe kati ya wanaoanzisha safari tu, uwe kati ya wanaofika, kwa sababu watakaofika ndio watakaojulikana na majina yao yatatajwa, yataandikwa. Nimemuomba Mungu kati ya watakaojulikana katika hiki kizazi jina lako litaandikwa. Amina. Imekuwa kama mmetoka sijui na nimesema utajulikana kati ya watakaofika mwisho wa hiyo safari. Sema amen. Niweke kama mstari hapo juu ili nisichukue muda mrefu, kwa sababu tunarudi jioni ndio tuanze ngoma yenyewe. Hii itakuwa ya hii inaitwa appetizing soup, yani kale kasupu unakula ndio unakunywa ndio andae tumbo kwa ajili ya mlo kuanzia jioni. Niweke kama mstari hapo juu, mstari wa 22 nipige kidogo. Luka 8:22. Ikawa siku zile mojawapo alipanda chomboni yeye na wanafunzi wake. Nisikie mtu akisema yeye. Biblia haisemi kwamba alipanda chomboni na wanafunzi wake. Alipanda chomboni yeye na wanafunzi wake. Hawakupanda chomboni wote kwa pamoja. Ni yeye alipanda kwanza, ndio wanafunzi wakafanya nini? Wakapanda. Ili aonyeshe kwamba hii safari wanayoiendea sio ya wanafunzi, ni ya kwake. Sema amen. Safari hii ni ya nani? Ni ya Yesu mwenyewe, sio ya wanafunzi.
Hiyo ndio maana alipanda yeye na wanafunzi wake, akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Tuvuke. Aliposema tuvuke, wakatweka matanga wakaenda. Sasa safari hii number one lazima uelewe, sio wanafunzi ya Yesu. Sasa kwa sababu ni safari ya Yesu, hii safari inatupatia vipengele vitatu, three parts, major parts ya hii safari. Na hizi sehemu tatu za hii safari zitatufanya sisi waliokuja hapa na wanaotutazama tuelewe jinsi utakavyoshinda na ufike mwisho wa kila safari unayoiendea. Hizi sehemu tatu. Na ukishaelewa hizi sehemu tatu, hautachanganywa au kuchanganyika njiani. Hizi sehemu tatu. Number one, kuna sehemu inayoanza mstari unaofuata wa 23. Sehemu ya kwanza ya hii safari, niwekee mstari wa 23. Nao walipokuwa wakienda alilala usingizi. Na sehemu ya tatu ya kila safari ni mstari wa 26. Wakafika. Andika neno kufika au arrival. Ni sehemu tatu za kila safari. Inaweza kuwa na sehemu nyingi hapo katikati, lakini hizo ni muhimu zaidi. Sehemu tatu za kila safari. Sasa safari hii walianza kwa kuseyea. Kuseyea. Walipomaliza kipindi cha kuseyea wakaingia katika wanakupa chakula hata kabla hujaomba. Lakini saa hizi ni miaka 28 lia. Uko wapi saa hizi? Tufani. Alafu mwisho ukiwa unamalizia safari utaingia katika kufika. Na hapo ukiwa kamzee hivi kila mtu anahusika. Ukiwa unaanza pia kila mtu anahusika. Katikati ni wewe tu mwenyewe tufani. Sema amina. Wakati ulikuwa unaanza safari ulikuwa unalia mpaka majirani wanakuja. Jirani, nimesikia huyo mtoto analia jamani, ni nini? Sasa hizi ukiwa mtu mzima mnapigana kwenye ndoa zenu au mnapigana wapi? Ukilia hakuna anayekuja. Jirani wote wanasema watu wazima wanalialia kama watoto hapo. Tufani. Safari gani zingine? Safari kama za ulipokuwa unaanza safari ya shule. Wakati ulikuwa unaenda shule chekechea, hizi nini za chekechea, ndani ya begi yako ulikuwa unaweka nini? Walipofika njiani wakapigwa na jangwa kali, wengi wakaishia hapo. Lakini pia inapendeza kwa wale waliofika mwisho. Safari ilikuwa nzuri sana kwao. Sehemu tatu. Safari gani nyingine ya wokovu? Unakumbuka vile ulianza kuokoka? Ha? Watu wote kanisani walikupenda kwa sababu mwanzo ni kuseyea. Yaani ukiwa unaseya kila kitu kinajishughulisha chenyewe. Watu wote wanakupenda, weki nguvu zako ndani ya safari. Wote wakapiga makofi, wote wakatazama, wote wakakusalimia baada ya ibada. Saa hizi ni miaka 8 hivi ndani ya kanisa. Nisikie mtu akisema safari imeingia tufani sasa, tufani. Hapo tufani ndio nakuta kila mtu anakuacha, unabaki peke yako. Alafu tena mwisho pale ukiwa wewe ndio mzee wa kanisa hapo, ni wenyewe mmekaa hapa miaka, yani unakaribia kufika mwisho. Hapo kila mtu anakuheshimu. Sehemu tatu kwa kila safari. Sema amina. Safari zingine gani? Za ndoa. Hiyo sijui kama niache, sijui nizungumzie. Safari ya ndoa, sema ndoa. Inaanza kwa kuseyea. Nisikie mtu akisema kuseyea. Hapo mkiwa mmeoana tu hivi, honeymoon, majina sweetheart, honey pie, Pineapple quencher, Schweppes, Fanta. Kwa sababu kipindi cha mwanzo ni kuseye. Sasa ni miaka 13 hivi, 15, tufani imeingia pale. Sehemu ya pili. Waliokuwa wa sweetheart sasa ni bitter heart. Pale mkiwa mnasei alikuwa anakuita majina hane mpaka unaisikia anainena kwa herufi kubwa. Saa hizi anakuita angalia sungura wewe. Tufani. Na pale mwisho mkiwa mnamalizia itakuwa nzuri pia. Sijui hiyo niendelee kidogo hapo au niachie hapo. Wakati mlianza safari hiyo ya ndoa, mnaenda kanisani mmeshikana kwenye vidole hivi, yani kuseyea. Alafu mwanamke mke akajikwaa kwenye kijiwe, bu, mume akasikia maumivu. Aliyejikwaa ni nani? Ni mwanamke. Aliyesikia maumivu ni nani? Mwanaume. Saa hizi ni miaka 18, jikwae kwenye kinini. Mume wangu nimejikwaa. Swali la kwanza, nifanye nini sasa? Alafu inakuanga na accompaniment. Ndio vitu nakwambiaga, unatembea tembea ukirandaranda tu hivi. Kwa nini usijikwaa? Nimejikwaa. Pale mlipokuwa kwa kuseyea, ulikuwa unamwambia hata silali usingizi, yani nikikuona silali. Saa hizi ni tufani, unalala mpaka umuoni tena. Nisikie mtu akisema safari. Kila safari lazima iwe na vipengele vingapi? Sehemu tatu. Inakuanga na kipindi cha kusea kama safari ya wokovu nimeizungumzia. Inaanza kama Zaburi 23. Bwana ni mchungaji wangu. Elewa hapo ni kuseye. Ananipeleka pembeni ya maji matulivu, majani mabichi. Majani mabichi itakuwa mabichi milele. Maji yatatulia milele. Kishatoka hapo kwa maji matulivu ni majani mabichi. Soma kule mbele utamkuta hata nikipita kati la bonde la uvuli wa mauti. Hapo ni tufani sasa. Alafu akimalizia kule mwisho anasema wema wake na fadhili zake zitanifuata milele, na hapo ni kufika. Sehemu ngapi? Tatu. Lazima utaanzia kwa kuseyea, katikati ni tufani na mwisho ni kufika, kumalizia vizuri. Na ukielewa hayo matatu hautachanganyikiwa na wanaochanganya njiani. Na hata ukifika katikati ukute vitu sio vizuri, utaelewa bado ni safari. Sasa kizazi cha leo hatujaelewa safari katika hizo sehemu tatu. Ndio maana tunaona mapepo kila mahali tunaenda. Daudi anasema hata nikipita katika uvuli wa bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Kwa sababu gani? Bwana u pamoja. Yani katika uvuli wa mauti haoni mapepo ya kuchukiwa, anaona Bwana bado yu pamoja naye. Ni wangapi hapa wanaweza kuona Bwana katika uvuli wa mauti? Wanaona maroho ya kukataliwa, maroho ya kuchukiwa, maroho, maroho, maroho. Sidhani kama kulikuwepo na kizazi kinachoona maroho kama kizazi chetu. Mnaniangalia kama muonangi maroho. Hiki kizazi mchungaji kina maroho, na tumepata wanaotuhubiria maroho ni wengi zaidi ya wanaotuhubiria Bwana. Sasa wahubiri wa maroho ndio wana makanisa makubwa. Hamjawajua, hawakuagi hapa Tanzania, wanakuaga Uganda. Wanaohubiri maroho ndio wanakuanga na nini? Lakini ukishaelewa sehemu hizi tatu, oh Mungu wangu, hautakuwa mtu anayekimbizwa kimbizwa na mafikira ya maroho tena. Utaelewa tu hapa nilipo sahihi ni sehemu ya pili ya safari. Na ukishaelewa safari yote, yani ukiwa utapaa na ndege, naamini kwamba hata wale ambao hamjawahi kuruka kwenye ndege au hamjapaa, unaelewa kwamba kule pia kuna kuaga na mashimo pia.
Huko juu pia kuna kuanga na nini? Na mashimo. Au potholes mnaita nini? Hata ukiendesha gari kuna na hizi barabara za Afrika zimejaa nini? Mabon. Na huko juu pia vinakuaga. Utakuta upepo unapigana hivi huko na huko, alafu ndege inapitia hapo. Mpaka kila mtu anaita Mungu wake. Lakini vinatendekanga mara moja moja, usiogope kuruka. Sema amen. So safari lazima ukielewa, chochote kikitokea njiani utaelewa tu ni safari bado. Sema haleluya. Kwa hiyo niwekee hapa kamstari sasa nianze, naona kama mko tayari. Nipe dakika chache tu. Mstari wa 23. Sema amen. Wameanzisha safari ya Kristo, ni ya Yesu safari hii tumesema. Wamefika mahala ambapo mwanzo umeanza sasa. Na Biblia inasema walipokuwa wakienda alilala usingizi. Kwa nini analala usingizi? Kwa sababu safari ndio inaanza, iko katika kuseyeya. Yaani Petero na Yesu na kila mtu, yani hawana hata haja ya kuzungumza nayo kwa sababu kila kitu kinajishughulisha chenyewe. Hata tusipozungumza naye bado tuko sawa, kwa sababu kila kitu kinaenda kwa kuseyeya, kama kuteleza. Kila kitu kiko sawa, hatuna haja ya kuongea naye, hatuna haja ya kumwamsha. Hata akilala, Petero anapatia Yohana high five, Yohana anapatia Yakobo high five, Bartolomayo anaenda kwa Yuda anampa high five. Yani wote wako sawa, hakuna mtu anayenena mwenzake kinyume. Kwa sababu gani? Safari ndio inaanza, ni kuseye. Yanaomba mawazo yenu. Yaani wakiwa wanasea kila mtu anaelewa mwenzake. Naona Petero anapatia Yuda high five. Kwa sababu gani? Kila kitu kiko sawa. Yesu amelala na hakuna haja ya kuzungumza naye, hakuna haja ya kuomba, hakuna haja ya kufanya chochote. Safari inaendelea. Na wakiwa wote wametulia, wako vizuri sana kabisa. Ninaona hapo mstari huo, sema amen. Mstari huo huo kabla hujaisha, ikashuka tufani juu ya ziwa. Pale pale wanapigwa mara moja, buu, chombo kinatikisika mpaka Petero anasema ni nini hiyo? Yeye amewahi kuwa katika ziwa. Petero alikuwa mvuvi wa samaki, anaelewa hapa sasa kuna kitu kinatokea. Sasa anaambia Yohana pale tufani ilipoanza, Yohana shika kamba pande hii ili tujaribu kusaidia ile shuka. Kuna hizo nini zilikuwaga na mashuka hivi. Sasa aliposhika hivi, tufani kapiga bu, Yohana akadondoka chini bu. Petero akakasirika, we Yohana ungeshika vizuri na wewe. Sasa pale Andrea, kwa sababu Andrea pia alikuwa mtu wa nini, akaambia Mathayo, Mathayo wewe shika nini, tufani imejaza maji pale, shika kale kadini trough, chota maji, ukimwaga nje chota, chota. Anachota mara mbili, tufani inajaza. Andrea akakasirikia Mathayo, Mathayo na nyie mlikuwa watoza ushuru, hata muelewi hizi vitu. Yani walioanza na high five, walioanza na yani mambo mazuri, kila mtu anatabasamu na mwenzake, kwa kipindi cha kuseye tufani imeanza kuwagawa. Aliyekuwa anazungumza vizuri na mwenzie sasa anamkasirikia, yani wanachukiana kwa sababu ya tufani. Safari imefika kipindi ambacho sasa kila mmoja analaumu mwenzake. Ningekuwa vizuri lakini wewe, tungekuwa tumeshalini lakini wewe, we Petero kama ungefanya, we Yakobo, Yohana, Mathayo, Bartolomayo, Yuda, wewe. Kila mtu ananyosha kidole. Hapo ndipo unakuta wale ambao Ilianza vizuri kanisani, kila mtu anapatia mwenzake high five, kanisa ikiwa mwaka mmoja, miaka miwili. Sasa ni miaka 5 hakuna anayezungumza na mwenzake. Kwa sababu gani? Kuna tufani fulani ilikuja ikapiga watu wakaanza kuchukiana. Walioanza kwaya pamoja, kila mtu anaimba vizuri, kila mtu anaelewa mwenzake sahihi. Wewe tungekuwa vizuri, lakini wewe. Watu sasa wanalaumu wenzao, ningekuwa nimeshaolewa lakini huyu, ningekuwa nimeshaendesha gari lakini ni yule. Yaani kila mtu anaona mwenzake ndio pepo. Lakini kumbuka, huyu naye mlaumu saa hii, miaka 3 iliyopita alikuwa rafiki yako mzuri. Ni kitu gani kilichotendeka njiani? Mlikuwa mnapendana. What happened? Angalia jirani yako muulize kwa Kiswahili, kwa Kiingereza muulize what happened? Yaani wewe ulikuwa rafiki, mkija kanisani mtu anakuja anakaa pamoja mahali umekaa vizuri. Yaani hata kama amekukuta ukiwa umeinua mikono na umefunika macho, anakuja na begi yake anakaa hapa. Yaani kitambo shushe mikono hivi kuangalia ni yeye, unampa high five. Hey. Yaani mnafurahiana vizuri. Saa hizi ukishusha mikono hivi uone ni yeye, unaanza kutafuta sababu za kuondoka hapo uende kwingine. Nakuta mtu mwingine akiona ndio huyu, mchungaji atasema sasa simama salimia watu watano. Ukisimama unasimama na Biblia unasalimia watano. Ukimalizia watano unakaa huko huko. Hawataki kuangaliana tena. Na ni wale mlianza vizuri. Hebu uliza jirani yako, jamani, si tulianza vizuri hapa? Kitu gani kilitendeka? Watu saa hizi wanachukiana na walianza vizuri sana makanisani. Tuliimba vizuri, tulianza mahubiri vizuri, tulikuwa tunafanya door to door, yani tunahubiri nyumba kwa nyumba vizuri. Tunarudi tunashuhudia, tunaomba pamoja. Saa hizi what happened? Watu waliachana. Hataki kumwangalia, yani akimuona tu anasema, kama huyu anaendelea kanisani, mimi sirudi hapa. Na ni yule alikuwa rafiki wa karibu kabisa. What happened? Angalia jirani mwambie tufani situgawe, tufani. Tufani. Petero anakasirikia Yohana, nimekwambia shika vizuri umekataa. Nimekwambia ungejikaza. Ni wewe unatuletea shida. Sasa hawaelewi kwamba kinachowagawa hakitokei ndani ya chombo. Kinachowagawa kinapiga kikitoka nje ya chombo. Vinavyogawa familia havitokei katikati ya familia, vinatokea nje, vinapiga. Vinavyogawa huduma havitokei ndani ya huduma, ni influence. Vitu vinatoka, wanashawishiwa na vitu vya kutoka nje. Kuna upepo unaopiga alafu unagawa watu walio ndani, ndio nakuja. Saa hizi hakuna hata kasimu, maombi ni mule ndani. Leo asije ili niwe na ibada nzuri. Kama Mungu anaweza nisaidia asije leo. Na ukifika hapa upitishe pitishe macho na usimuone, hapo ndio nasema yeah, at least Mungu asante. Na mlianza pamoja. Maisha yangu mimi ni mimi na Mungu wangu. Na sasa mimi naendaga tu mbele kanisa pale, nakaa huko nyuma, nikimaliza kuomba Mungu wangu narudi nyumbani. Umejidanganya. Umejidanganya. Unajiharibu mwenyewe. Unajiharibu mwenyewe. Ni bora ukae mahala ambapo kila mtu anaelewa upo. Hata siku ambayo hujafika waelewa hujafika. Wakutafute wakuulize uko wapi, kuliko kwenda kupotea potea tu huko. Hakuna mtu atakayeshughulika na wewe. Hapa ni mahala ambapo unaweza tumika. Sema amin. Hapa ni mahala ambapo mchungaji wako atakuelewa, atakujua. Utakuwa a good disciple. Disciple nani kwa Kiswahili?
Mwanafunzi mzuri. Hapa angalia jirani yako, mwambie sehemu ya pili ya safari isikuondoe kwenye safari. Umemwambia vizuri? Isimuondoe kwenye nini? Hii safari itaendelea mpaka kieleweke. Nasikia kama nianze kuhubiri kidogo. Mko tayari nianze kuhubiri kidogo hapa? Pigia Yesu makofi, sema amen. Sema amen. Sasa wako katika safari wamechukiana, kila mtu ameanza kuona mwenzake kama ni adui. Naona Petero amepigwa mpaka hataki kuangalia Yohana. Yohana amechoka, hataki kuona Andrea. Bartolomayo anasema ni bora tusingekuja hapa. Naona Yuda anasema hata mfuko wa pesa umedondoka ndani ya ziwa. Kila mtu anasema sasa hapa tulifika, yani kwa nini tulianzisha hii safari? Lakini kila ambacho nataka nianze nacho kuhubiri ni kwamba wote, hata kama ingawa walikuwa wamegigawa na walikuwa hakuna anayezungumza na mwenzie vizuri, walifanya kitu ambacho kimenileta nitangaze katika kanisa hili mchana wa leo. Wote walibaki ndani ya chombo. Tikisa jirani yako mwambie, pamoja na vyote baki ndani ya chombo. Petero alikuwa, iache nitakwambia. Petero alikuwa anaelewa mambo ya kuogelea. Andrea pia alikuwa anajua mambo ya kuogelea, na ninaamini hawakuwa mbali sana na pwani, wangeogelea warudi. Lakini kila ambacho napenda maisha yao kwamba ni kwamba walibaki ndani ya chombo. Tikisa watu watatu waambie baki ndani ya chombo. Hata kama wote hawakupatie high five tena, na kuna mtu anayekutazama na nakuelewa na nakuthamini, wote wameanza kumpata mashida shida na kila mtu amechoka na wewe. Usiangalie sura zao ndio zikusababisha ubaki kanisani. Baki ndani ya chombo pamoja na macho yao mabaya. Patia jirani yako tano ya juma, mwambie nitabaki ndani ya chombo. Wanaonena wanene, baki. Wanaokuita majina wakuite, usiwaangalie wao, baki ndani ya chombo. Makofi wangapi wanapiga? Nianze kuhubiri kidogo mahali hapa. Inua mikono zaidi ya kichwa, pigia Yesu mfalme makofi, sema glory. Hata kama kulikuwepo na plan B, hawakuwa na plan B. Kinachosababisha watu wasinyanyuke ni kwa sababu wanaangalia mazingira ya watu wanaosafiri na wao. Kumbuka kitu kimoja, Petero, huyo Yohana munasafiri tu pamoja naye, lakini Yohana sio mwenye safari. Nimesema Bartolomayo sio mwenye safari. Kwa hiyo ukiona watu wengi wanakuita majina, waambie hey, hapa tulipo sio wewe aliyenileta hapa. Aliyonileta hapa ni Bwana wa mabwana, na ni yeye aliyo na jambo la mwisho. Nimesema chombo kina mwenyewe na safari ina mwenyewe. Watu wengi tunasafiri na wao, alafu wanajidai kuwa wao ndio wenye hii safari. Yaani kwa sababu umeimba hakuna hata anayepiga makofi, unaimba na hakuna anayepiga makofi. Chochote unachowaambia kufanya hawafanyi. Sikiza nikwambie, hata kama hawafanyi, sio wao walioanzisha hiyo safari. Huko kanisani na kuna watu wanaosema hata akija leo sitamsalimia, anaenda nasalimia watu wawili watatu, yaani anaanza vizuri, Bwana Yesu asifiwe jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wewe anakuruka naye Bwana Yesu asifiwe, mpaka anakuacha na maswali, unajiuliza mbona kwa nini mimi hakunisalimia? Mwambie huyu anayekuruka kwamba hapa sio wewe aliyenileta, Mungu aliyenifikisha hapa atanipigania mwenyewe. Angalia jirani yako, mwambie safari hii ina mwenyewe. Ni wangapi wanaamini?
Safari na mwenyewe. Mwenye safari atapigania safari yake. Mwenye safari atapigania wanaosafiri pamoja naye. Mwenye safari hatakuacha njiani, lazima alipoianzisha ataifikisha mwenyewe. Nimesema mwenye safari hataacha maisha ya wote. Nendo tena. Nimesema mwenye safari atapigania safari yake. Tikisa jirani yako, mwambie sitoki ndani ya chombo, sitoki. Nitabaki ndani ya kanisa, nitabaki ndani ya huduma, nitabaki ndani ya kila kitu Bwana ameniitia kufanya. Kama utabaki ndani ya chombo, piga makofi, sema glory. Angalia watu wawili, waambie baki ndani ya chombo, baki. Maneno ya watu sikuondoe mahali Yesu amekuweka. Maneno ya watu yasikuondoe katika huduma Bwana amekupa. Wanaopenda wapende, wasiopenda wakatae. Baki ndani ya chombo. Mungu aliyeianzisha safari atakupigania mwenyewe. Ninaona kuna watu mahali hapa walikuwa wanakaribia kukata tamaa. Natangaza kama mtumishi wa Bwana, huu sio majira ya kukata tamaa. Ni wakati wa kunyanyuka kabisa, ni wakati wa kwenda mbele kabisa. Na wote waliofikiria hutafika mwisho, wakuongezee miezi mitatu waone kile Bwana atafanya. Natangaza kama nabii wa Bwana mahali hapa, hakuna aliyoko ndani ya ibada hii atakayeishia njiani. Ninaona kila aliyoko mahali hapa, jina lako linaandikwa kati ya watakaofika. Kuwepo na kupigwa au kuwepo na kukataliwa, watakaofika ni wewe mahali hapa. Nendo tajirike. Tikisa watu wawili watatu, waambie tutafika, tutafika. Wapende wasipende, tutafika. Wapende wakatae, tutafika. Wanaoroga wajaribu kuroga, hakuna uchawi utazuia safari hii. Wanaotukataa wakatae, hakuna adui atakayezuia hii safari. Ni wangapi watafika mahali hapa? Wangapi watafika mahali hapa? Tikisa watu wawili watatu, waambie safari haitaishia njiani. Safari haitaishia wapi? Nimesema hapo ulipo sio mwisho wa safari. Ukiona bado unapigwa, elewa hapo bado ni njiani. Ukiona bado wanakunena majina, yache. Ukiona wanakunena majina, bado ni njiani. Ukiona kuna watu wanakuita majina, elewa ni katikati ya safari. Tumesema uko wapi hapo? Sema tufani. Katikati ya tufani watakuita kila majina. Katikati ya tufani hata nguo zitaloa zote na mishono yote itaharibika. Kwa hiyo ukiona hata ukivaa upendezwi au upendezi, elewa ni mbona mnaniacha nihubiri peke yangu? Ukiona hata ukijipodoa vipodozi vinakataa, elewa ni nini? Kuna wengine anaweka lipstick mpaka nose stick na face stick na ear stick na stick zote zinakataa. Mpaka wanakaa kama wamechora chora tu kwa kitu fulani hivi. Angalia jirani, mwambie tufani sikuchanganye. Hiyo ni tufani. Katikati ya tufani kila kitu kitakaa hovyo. Watu watakuita majina mpaka kila mtu aseme huyo hakuna mahali anaelekea. Tufani itawasababisha wote hata wakuchukie. Lakini acha nitangaze mahali hapa, wanaokuchukia wachukie, lakini wewe mwenyewe usijichukie. Wanaokuita majina wakuite, lakini wewe mwenyewe usijiite majina. Wakikushusha usijishushe, wakikukataa usijikatae, wakikuweka nje usijiweke nje. Nimesema wewe mwenyewe jitie moyo, uelewe ni katikati ya safari. Baada ya miezi mmoja, miwili, mitatu, utavuka upande wa pili. Wangapi wanataka neema ya kuvuka upande wa pili? Inua mikono nikuvalishe, kila moja ipokee katika jina la Yesu. Angalia jirani yako, mwambie nisubiri kidogo, acha nimalize tufani hii. Wanaonena wanene, nimalizie tufani. Wanaoniita majina waniite kwanza. Wakisema elewa hapo ni njiani tu, lakini kumbuka kitu kimoja, aliyeianzisha hiyo safari ataikamilisha mwenyewe. Hatatafuta wasaidizi wamsaidie, atajisaidia mwenyewe. Watakuwepo wengi.
Ukiwa unaanza kusafiri kutembea tu hivi waseme sasa angalia huyu. Hata vile anavyokaa anaweza olewa huyo, waambie ndoa zitakuja baadaye. Acha kwanza tumalizie nini? Hii tufani ikiisha, kuna watu hapa watashuhudia hata kabla ya mwisho wa wiki hii. Nimesema kuna watu mahali hapa watashuhudia baada ya wiki hii. Nimeona watu mahali hapa kuna vitu vitatendeka juu yenu. Na aliyefikiri amekuroga atafikiria tena. Aliyefikiri hutaolewa atashuhudia ukiolewa mwenyewe. Aliyefikiri hutanyanyuka atakuona na shuhudia ukinyanyuka. Acha nitangaze kwa maadui zenu wote waliofikiri hakuna chochote kitakachotendeka ndani yako, hawatakufa kabla hawajaona utukufu wako wa mwisho. Nimesema wote waliokukataa watakukubali wenyewe katika jina la Bwana. Inua mikono, mpigie Bwana makofi, sema glory. Angalia jirani yako, mpatie tano ya juu, mwambie nisubiri kwanza, subiri kwanza, nisubirie kwanza. Kuna watu wana wasiwasi, ni kama wamewaambia lazima olewe saa hii. Wakupatie mwaka mmoja, miwili, mitatu, watakusaidia kushuhudia kesho. Nimesema watakusaidia kufanya nini? Watakusaidia kushuhudia baadaye. Kuna watu mahali hapa na tena namshukuru Mungu kwa sababu ya Facebook. Waliofikiri hautasafiri mataifa, ukiingia kwenye ndege unapiga kapicha pam, unarusha Facebook. Wataangalia kapicha na macho yao, na macho haitatosha, waweke mpaka meno. Ndio yeye. Sema glory. Wataona ni wewe mwenyewe unahubiri injili ya kimataifa. Wataona ni wewe mwenyewe umenyanyuka na Bwana. Wataona ni wewe mwenyewe Mungu amekufungulia milango. Natangaza milango yenu ifunguliwe katika jina la Bwana. Natangaza Bwana wabariki na nyanyue mikono yenu. Hakuna yeyote aliyoko ndani ya ibada hii atakayebaki kama wababa waliomzaa. Katikati ya familia zenu atakayefika wa kwanza ni wewe. Naandika jina lako kati ya watakaofika. Hata kama babako alikufa njiani, wewe utafika. Hata kama mama yako hakuweza kufika, wewe utafika. Hata kama waliokutangulia wote walishindwa njiani, naona mshindi wa kwanza ni wewe. Ni wangapi wanapokea neema ya ushindi mahali hapa? Nimesema mshindi wa kwanza ni wewe. Hii safari haitaishia njiani. Walioshindwa ni wengine, mshindi wa kwanza ni wewe. Waliokata tamaa ni wengine, atakayefaulu ni wewe. Na itangaza iwe juu yako katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Inua mikono, mpige makofi, sema mshindi ni mimi hapa. Waliroga familia ikaisha, wewe mlokole utabaki ukiwa mshindi. Walisababisha watu wenu wote wakaporomoka. Ninaona Bwana na kunyanyua ukiwa wa kwanza. Hata kama wote wa ukoo walishindwa, wewe aliokoka ndani ya ukoo, ninaona ushindi unaanza na wewe. Wakusubiri waone kile ambacho Bwana atakufanyia. Na ninawaona wote waliofika ndani ya ibada hii, mambo ya kwanza yanaanza na wewe. Jina lako naliandika kati ya washindi. Ni wangapi wanajiandikisha kati ya washindi mahali hapa? Jiandikishe, weka jina lako kwenye anga. Andika jina lako hapo kwenye anga. Nimesema jiandikishe, jiandikishe kati ya watakaoshinda milele, kati ya watakaoona wema wa Bwana, kati ya watakaofaulu katika maisha haya, kati ya watakaohubiri injili. Jiandikishe kati ya watakaonyanyuka mpaka juu, kati ya watakaoendesha magari zaidi ya wengine. Nimesema jiandikishe kati ya wakati watu ambao watafaulu kabisa. Hata kama ukoo wote ulikuwa chini, naona anayenyanyuka ni wewe juu. Na kule Mungu anakupeleka, hakuna wa kwenu aliyewahi fika kule. Aliyeokoka atakuwa wa tofauti kuliko wasiookoka. Inua mikono kama umeshajiandikisha, mpigie makofi ya shukurani, sema glory. Piga Yesu asikie, piga. Piga Yesu asikie, nimalizie mahali hapa, piga. Ninaona wote wanapigwa, hakuna aliyekanyaga nje, walibaki ndani. Angalia jirani, mwambie baki kanisani, baki.
Baki kanisani. Wanaonena waache wanene, wewe baki wapi? Usishughulike na maneno ya watu, shughulika na safari ya Kristo. Nimesema safari hii itazaa matunda. Hiyo safari hiyo. Nimesema hivi, safari hiyo itazaa matunda. Wapende wasipende, aliyeianzisha ataikamilisha mwenyewe. Nimesema nini? Aliyeianzisha atafanya nini? Wewe kuokoka sio wewe aliyeamua. Biblia inasema alikupenda kabla hujampenda, akakuita mwenyewe, akakuingiza kanisani. Hii safari ni yake. Ndio maana ni yeye aliyetangulia ndani ya chombo, wakaja baadaye. Angalia jirani, mwambie safari hii ina mwenyewe. Mwenye safari muachie safari yake. Mwenye safari muachie safari yake. Hii safari sio ya Petero, hii safari sio ya Yohana, hii safari sio ya mkuu wa kwaya, hii safari sio ya mkuu wa wazee, hii safari sio ya mchungaji. Sema amen. Sema amen.
Lazima kieleweke.
Safari hii ina mwenyewe. Wangapi wamesikia kile nimesema? Safari hii ina nani? Hii safari sio ya mkuu wa kwaya. Sema amen. Hii safari hata nabii anaweza kuja kukutana na wewe aseme ninaona kweli kuna vitu vinakufunga, na kumbe havipo. Ananena kwa sababu ya mavazi umevaa. Hii safari ina mwenyewe. Akiona umevaa mavazi ya kimataifa ataanza kusema ninaona dunia, milango yote ya kimataifa inafunguliwa. Wewe ukija ukiwa suruali yako ina chapati nyuma na hapa kumejaajaa kavumbi vumbi hivi na kiatu kimepanua mdomo, mhubiri akisema haleluya, kiatu kinatangulia kusema amen. Wakikuita mbele wataanza kuona na pepo ya kwenu inaachia, na vitu vyote vinavyokufuata kutoka kwa ukoo vinaachia, na kumbe havipo. Kila ambacho kipo ni viatu kuchoka, lakini hakuna mapepo. Wanakuona kama unafanana kimapepo na huna pepo hata moja. Ambia huyo nabii, hii safari na mwenyewe, hii safari. Unapigwa na tufani mpaka mavazi yamechoka, na nabii anasema una mapepo. Baki ndani. Tikisa jirani yako, mpatie tano ya juu, mwambie baki ndani ya chombo. Watu watakuangalia ukiwa umepigwa na tufani. Kila mtu ataleta hadithi yake. Na tufani unapigwa mpaka unafanyika somo kwa kila mtu. Yaani wanaotaka kuona aliyevamiwa na mapepo wanaangalia wewe. Wanaotaka kuona anayefuatwa na mizimu wanaona ni wewe. Na wanaotaka kuona aliyechoka maishani ni wewe. Wanaotaka kuona aliyekata tamaa maishani wanaona wewe. Wanaotaka kuona aliyepigwa kapigika ni wewe. Yaani acha nikwambie, wanaweza kukuona na kila mtu aandika hadithi yake. Lakini shida sio wewe, na shida sio mwenye safari. Shida ni sehemu ya safari. Angalia jirani yako, mwambie ni hapa tu katikati hapa. Ni katikati hapa. Hapo akuagi na aliyevaa suti hapo katikati. Hapo katikati akuagi na yule anayeheshimiwa na wote hapo. Hapo ni mahali pa kulipia gharama. Hapo ni mahali watu wote wanakuita majina. Hapo ni mahali ambapo kila mtu ataibuka na story yake. Alipigwa, inaonekana alirogwa, inaonekana alikataliwa, inaonekana na roho ya kuchukiwa, ni roho ya kukataliwa, ni roho ya kuja, ni roho ya kuchoka, ni roho ya kulala, ni roho. Kila mtu ataona roho. Lakini waambie, mkimalizia kuona roho zenu, mwenye safari akinyanyuka mtabadilisha maneno. Sema glory.
Nyanyuka mwenye safari, hadithi zote zitabadilika. Natangaza kuanzia wiki hii, Mungu amenituma Tanzania, Dar es Salaam, nitangaze kwa wote walioko ndani ya CRC kwamba ni majira ya mwenye safari kunyanyuka. Aliyekuwa haonekani ataonekana, na akionekana kuna jambo litatendeka. Naona watu mahali hapa, watu wamenena akiwa hajanyanyuka, akinyanyuka walionena watanyamaza. Changalia jirani umwambie tumwende. Niweke mstari hapo, naona umebarikiwa kweli. Niweke mstari hapo kwa 24. 24 nimalizie. Sema amen. Amina, sijasikia, sema amen. Niweke mstari wa 24 hapo juu ni usome. My God, my God, my God. 24. 24. Umefika 24. My God, my God, my God, my God. Soma pamoja nami. Wakafanya nini? Wakamwendea, wakaweka koma. Alafu neno la pili wakafanya nini? Hilo pia linajitoshelesha, wakaweka koma. Neno la tatu linajitoshelesha, koma. Alafu neno lingine wakasema nini? Koma na nini?